Mimi kwanza moja, sitaki kuamini kama Diamond Platnumz kweli hii ndoa ni ndoa halisi. Unajua mara nyingi sana Diamond amekuwa akiulizwa swala la kumuoa Zuchu, swala la mahusiano yake, lakini amekuwa akikwepa sana, amekuwa akikwepa, akikwepa, akikwepa. Na ukitazama maandishi ama matamko ambayo ameyatamka utaona kabisa kama kuna changamoto fulani ambayo ameshawahi kukutana nayo kwenye mahusiano ama kwenye ndoa yoyote ile ambayo amewahi kufunga, na ni kama inamuumiza na anataka kutoa ile sumu kwenye moyo wake, kwa sababu amesema kwamba alishawahi kuoa muda mrefu, so kuna kitu atakuja kusimulia. Je, anachotaka kuja kusimulia ni kitu gani? Mimi na wewe hatufahamu. Je, hii ni ndoa halisi ambayo yeye amefunga na Zuchu ama ni drama ambazo anatuchezea? Na tukumbuke kwamba Diamond ni mmoja ya watu ambao wanaweza kucreate useme content yake na ikaenda mjini. Ana create vipi? Anajua kumake attention na watu. Leo hii watoto wameacha kumsikiliza mtu mwingine yoyote, vinavyoendelea vyote mtandaoni, wameamua kugeuka na kumsikiliza Diamond Platnumz. Ameposti tu picha, imeripostiwa mara kadha wa kadha. Lakini pia ukitazama vizuri, Diamond anasema kwamba yeye ana maumivu yake, ana vitu moyoni ameviweka. Mama yake amempongeza kwamba jambo limeisha salama, hongera mwanangu. Watu wake Baba Levo anasema kwamba nimekaa na hii siri muda mrefu, sasa ngoja nitamshauri bosi aitoe. Sasa wanatuchanganya, kuna mchanganyo hapo ambao binafsi naona kama kuna kadrama kanachezwa. Sasa mawazo yangu nahisi kuna maybe kama nyimbo ama tamasha ama kitu kingine ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya, ndio maana ameamua kumtumia Zuchu kama sehemu ya kutengeneza content idea ili jambo lake liweze kwenda mjini. Inawezekana kuna kitu anataka kukifanya. Tumekumbuka kama Diamond ni mtu ambaye anajua sana kucreate vitu na mara nyingi amefanya hivyo. Ana make attention, anatengeneza hype ya mashabiki wote wanageuka wanamsikiliza Diamond na baadaye anafanikiwa kwenye anachokitaka. So watu tumwaze vizuri Diamond, inawezekana hajaoa kweli, lakini kuna kitu anataka kukifanya ambacho kita make headlines, kitachukua take over mitandaoni na atafanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu hii ndio biashara yake. Ni mtu ambaye anajua sana kubuni, yani jamaa anajua kubuni kweli kweli. Kwa hiyo anaweza kama amekaa akawaza, ngoja nifanye kama nafunga ndoa, then jambo lake linaenda mjini. Siamini kama Diamond kwa stage aliyofikia anaweza kuoa na kufunga ndoa. Ingekuwa Diamond kuoa na kufunga ndoa angefunga zamani sana. Ni mtu ambaye mara nyingi akiulizwa kuhusu ndoa anakataa, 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 lakini ukimwangalia pia unaona kabisa si mtu ambaye ana huo utayari wa kuoa. Ndoa si kitu cha kufanyia majaribio. Diamond mpaka alipo sidhani kama ana uhitaji wa ndoa kiasi hicho, kwa sababu ameshapitia vitu vingi sana kwenye mahusiano, ameshapitia vitu vingi sana kwenye maisha yake, ana watoto wa kutosha. Tukumbuke aliwahi kuishi na Zari, amezaa naye watoto wawili, ameshawahi kuzaa na Hamisa Mobetto, ameshawahi kuzaa na mtu mwingine yule dada wa Kenya. Kwa hiyo ni si kwamba anaoa, yani kinachomsukuma Diamond kuoa ni nini? Maybe labda anataka tu kuonyesha fashion kwamba na mimi nimeoa, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho kinamsukuma Diamond kiasi hicho kwamba lazima aoe, lazima aoe, lazima aoe. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni drama imetengenezwa, na hii sidhani kama inaweza ikawa ni ndoa halali, japokuwa Zuchu ameposti kusema kwamba tume married, tumeoana, lakini sina hakika kama kweli ni ndoa halali.